Asante. Mama, mnaendeleaje?
Kama ulivyotuacha mwanangu, ndivyo tunavyoendelea. Vipi wewe huko utokapo?
Yaani mama, kama ningejua alitotokea kule kwa mdogo wako, nisingetoa miguu yangu hapa na kuipeleka kule.
Mbona kama sikuelewi? Hakuna kitu chochote alichokupa?
Aliniambia ana hela. Sasa sijui leo mama, leo tunakula nini? Au ndo tunaendelea na mafungo yasiyokuwa na hitaji?
Usiseme hivyo mwanangu. Mungu ana njia nyingi za kupitia.
Sofia,
Be.
ndo mara ya kwanza unamsikia mama akiongelea masuala ya njia nyingi?
Hapana.
Mama, toka ningali mdogo sijajielewa, ulikuwa unapenda kuniambia masuala ya njia nyingi za Mungu wako, na hadi leo nimekuwa mtu mkubwa na ndevu nyingi, mama unaendelea kuniambia masuala ya njia nyingi za Mungu wako. Na kwa miaka yote hii mama, sijawahi kuona hata siku moja, hata siku moja mama, hizo njia nyingi za Mungu wako moja ikifunguka kwenye maisha yetu, na sisi tukaishi maisha mazuri mama, na sisi tukala vizuri kama watu wengine, na sisi mama tukavaa mavazi mazuri kama watu wengine. Mama, maisha tunaishi siyapendi kabisa. Haya maisha siyataki hata kuyaona katika maisha yangu. Yaani hata kula pilau inakuwa ngumu, kula pizza ma inakuwa ni shida, kula chips yai ma inakuwa ni ndoto kwetu ma.
Mwanangu, Mungu wetu hawai wala hachelewi, bali anajibu kwa muda wake, na muda wa Mungu ni sahihi. Na kitu kingine mwanangu David, Mungu atabaki kuwa Mungu hata asipotenda, atabaki kuwa Mungu.
Eh?
Anafanya anachokitaka kwa mtu anayemtaka na kwa muda anaotaka yeye.